Basi mtazamaji, waziri wa biashara Moses Kuria amesisitiza kuwa kuna umuhimu wa Afrika kuungana na kushirikiana na kufanya kazi kwa pamoja ili biashara ziwe rahisi kati ya mataifa. Ni mkutano ambao umehudhuriwa na viongozi wakuu kutoka muungano wa AU, na mwanahabari wetu Leila Mohammed amekuwa mkutanoni huo na sasa tunaungana naye kwenye upande wa pili wa studio atujuze mengi zaidi. Leila, hebu tufahamishe juhudi za kuboresha biashara bara Afrika hata pia na usafiri zimefikia wapi?
Frida, kutakuwa na mkutano ambao utaandaliwa katika makao makuu ya AU jijini Addis Ababa, Ethiopia baadaye katika robo hii ya kwanza wa mwaka huu, ambapo viongozi wote wa mataifa 53, 52 kumradhi, ya Afrika wataweza kukutana pale na kuzungumzia swala la umoja wa bara hili la Afrika, vilevile na masuala ambayo yanaathiri swala la bara hili kuweza kuendelea kibiashara na kupigania nafasi yake katika jamii ya kimataifa. Vilevile waziri wa biashara amesisitiza kwamba kuna haja ya Afrika kuweza kufanya biashara kama vile bara Ulaya, usafiri. Kumbuka unapotaka kwenda eneo la bara Ulaya kuna ile swala la Schengen visa, watu ambao wanahitaji kuingia barani Afrika, unapopata visa hiyo unaweza kuzuru mataifa yoyote. Kuna swala hile la Waafrika wenyewe kusafiri kati ya mataifa husika. Wanasema ifikapo mwishoni mwa mwaka ujao inatarajiwa kwamba mataifa yote ya bara Afrika yataweza kutumia kitambulisho cha kitaifa kusafiri katika mataifa yote, na swala lile la visa au kutumia pasi yako usafiri haitakuwepo. Lakini kwa sasa eneo la EAC linatumia kitambulisho chako cha kitaifa, ama kuna ile pasi muhimu maalum ya EAC ambayo unaweza kusafiri nayo hadi DRC kwa sasa. Lakini kuna masuala muhimu ambayo kisheria ni lazima ipitishwe katika taifa hilo la EAC, ndiposa swala hili la usafiri liweze kuangaliwa. Vile vile kuna swala la usalama ambao bila biashara kufanyika, usalama ni muhimu sana katika kufanya eneo na mazingira ni mazuri. Swala la mashariki mwa DRC imezungumziwa kwa kina, huku ikitarajiwa kwamba kiongozi wa EAC kwa sasa ambaye ni rais wa Burundi atakuwa na kikao, iwe ni Bujumbura Burundi au ni Goma DRC, na viongozi wenza katika eneo hili la EAC kujadili kwa kina swala la msimamo wa ICRAF ambao ni kitengo cha kijeshi ambacho kinadumisha amani kule, na vile vile kuna upande ule wa diplomasia ambao unaongozwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hayo ni mambo ambayo ni muhimu yatajadiliwa kwa mapana na marefu katika kikao hicho ambacho kimeandaliwa hii leo. Pia vile vile mwenyekiti wa AU Musa Faki alikuwepo katika kikao cha leo ambacho kinatazamia kuangazia kikao kile ambacho kitafanyika kule Addis Ababa. Lakini tukirejea kwa ile swala ya biashara na kuboresha hali ya biashara humu nchini na vile vile katika bara zima, kulikuwepo na masuala muhimu ambayo waziri wa biashara humu nchini aliweza kujadilia, na vile vile Peter Mathuki ambaye ni katibu mkuu wa EAC. Tuwasikize.
Close to 70% of African economies are facing serious challenges with foreign exchange. Some countries have stopped allocating hard currencies for import of commodities, and even from Africa. Kenya, to start with, is facing serious challenges in our tea exports, where several of our markets have stopped allocating hard currencies for import of teas to Kenya.
How can we start doing better over 60% or 70% as Africa? I think one of the best things you've done is to have the African Continental Free Trade Area, Your Excellency. And we all remain committed to supporting it. But we want to see a stronger participation of regional economic blocs, to have a stronger private sector participate, because private sector are the ones who be producing food and goods within the continent.
Frida, hivi karibuni wanasema miaka 3 ijayo kutakuwa na sarafu moja ambayo itatumika barani Afrika kama vile euro ambayo inatumika barani Ulaya. Sijui itaitwa shilingi ama itaitwa nini, Frida? Na kama raia wa Afrika unahisi kwamba hii itaweza kuboresha hali ya jinsi sisi wa Afrika tunaweza kufanya biashara ama vipi?
Ni kizungumkuti hapo Leila, lakini bila shaka pia sisi tutasubiria kujua kwamba katika mkutano huu watajadili lipi. Letu ni kusubiri na kuona jicho. Lakini asante sana Leila Mohammed kwa tathmini hiyo kuntu kuhusiana na njia bora tu za kuboresha biashara haswa barani Afrika na hata usafiri, kwani binadamu lazima wasafiri kutoka eneo moja hadi jingine na pia mataifa tofauti. Mtazamaji wangu, nachukua mapumziko mafupi kwenye taarifa zetu za adhuhuri. Usiende mbali, tuna mengi zaidi.